Na barabara kabisa, adhuhuri njema mpenzi mtazamaji popote ulipo, ni wasaa mwingine tena wa kuwa pamoja kwenye CitizenExtra awamu ya Kiswahili, na hodha wako ni mie Salim Swaleh. Ni Alhamisi ya tarehe 8 mwezi Juni mwaka 2017, siku ambayo Waingereza wanakwenda katika masanduku ya kupigia kura, ikiwa ni mwaka mmoja tu tangu kujiuzulu waziri mkuu David Cameron, na mambo mengi yanaendelea kutokea katika eneo hilo. Kumbuka Uingereza bado inakumbana na swala zima la kujiondoa katika Umoja wa Ulaya, na hizi tu ni baadhi za nukta muhimu ambazo ningependa tuziangalie kwa pamoja mtazamaji. Kumbuka wapiga kura waliosajiliwa katika taifa la Uingereza wanapindukia ama wanakaribia takriban milioni 47. Milioni 47 ndio idadi ya wapiga kura ambao wanaendelea kujitokeza na wanatarajiwa kupiga kura. Lakini pia mpenzi mtazamaji, kuna baadhi ya vyama ambavyo vinaendelea kuchuana katika uchaguzi huu. Vyama vyenyewe bila shaka ni vinne, lakini ushindani mkali unatarajiwa kuwa kati ya vyama viwili. Ingawa pamoja na hayo tuna picha ambazo zinakujia moja kwa moja kutoka vituo mbalimbali vya kupigia kura huko nchini Uingereza. Naam, hizo ndizo picha ambazo zinaendelea, wapiga kura wanaendelea kujitokeza. Tuangalie nukta hii nyingine hapa ambapo wapiga kura kama nilivyosema, wanaotarajiwa kushiriki katika uchaguzi huo ni takriban milioni 47 na watakuwa wanaelekea katika masanduku hayo. Kura zitaanza kuhesabiwa punde tu baada ya shughuli hiyo kukamilika jioni ya leo, na kufikia kesho tutakuwa tunajua waziri mkuu mpya wa Uingereza ni nani. Bado tunaendelea kukuletea hizo picha za moja kwa moja kutoka baadhi ya vituo mbalimbali kupitia mashirika ambayo tunaendelea kushirikiana nayo. Lakini mtazamaji, pia ningependa ufahamu kwamba vyama vinavyochuana, tuna baadhi ya vyama takriban vyama vinne ambavyo vinachuana. Kuna kile chama cha wahafidhina ambacho kinaongozwa na waziri mkuu wa sasa Theresa May. Chama kingine ambacho kinachuana ni kile ambacho kinaongozwa na Jeremy Corbyn ambaye ni chama cha Labour, na vile vile tuna chama kingine cha UKIP au United Kingdom Independent Party ambacho kinaongozwa na huyu bwana anaitwa Paul Nuttall. Hali kadhalika mtazamaji, tuna chama kingine ambacho ni chama cha kijani, kina viongozi wawili ambao wanaongoza vyama hivyo. Bila shaka hawa ni Caroline Lucas na Jonathan Bartley. Lakini pia mtazamaji, tuna vyama vingine tu vingi, lakini kwa uchache mchuano mkali unatarajiwa kuwa kati ya Theresa May na huyu bwana ambaye anaongoza hiki chama cha Labour ambaye ni Jeremy Corbyn. Kumbuka mtazamaji, maeneo bunge, idadi jumla ya maeneo bunge katika Uingereza ni 650. Huku ni kumaanisha kwamba ili serikali iliyoko madarakani iweze kupitisha mambo katika bunge, unahitaji kwa uchache thuluthi mbili, na kwa mahesabu ya mezani thuluthi mbili inakuwa ni takriban wajumbe 326. Mengi zaidi tutakuwa tunaendelea katika kipindi hiki, lakini hapa nchini mgomo wa madaktari umezidi kuingia siku yake ya 4, mgomo wa wauguzi kunradhi. Maafa yanaendelea kuripotiwa katika maeneo mbalimbali. Tuna waandishi wetu ambao wanafuatilia matukio hayo na mengine. John Wanyama yuko katika kaunti ya Elgeyo Marakwet na sasa tunajiunga naye moja kwa moja. Wanyama, tufahamishe tu, tumefahamu kwamba kuna baadhi ya maeneo tayari watu wameanza kupoteza maisha. Je, nini kinaendelea katika kaunti hiyo ya Elgeyo Marakwet?
Naam, Salim, nakupata kwa njia mufti kabisa kutoka kaunti hii ya Elgeyo Marakwet. Hapa katika kaunti hii niko katika hospitali ya rufaa ya Iten, hospitali kuu katika kaunti hii ya Elgeyo Marakwet. Hapa haina tofauti kabisa na hospitali nyinginezo ambazo ziko hapa nchini ambao wanaendelea kushuhudia mgomo huu wa wauguzi. Hapa hali si hali, tumeweza kufahamishwa kwamba chumba cha upasuaji katika hospitali hii kimeweza kufungwa kwa sababu madaktari hawawezi kufanya upasuaji pasipokuwa na wauguzi wa kuwasaidia katika upasuaji huo. Hapa wauguzi wapatao 89 wako katika mgomo huu, na wananchi unapoangalia nyuma yangu, Wakenya wamekaa hapa wakingojea tu, pengine wakitumai wataweza kupata huduma hii, waweze kutibiwa waende nyumbani, lakini hali ilivyo, wengi wamekuja lakini wameweza kurejeshwa makwao nyumbani. Hakuna lolote, hakuna chochote ambacho kinaendelea katika hospitali hii. Vile tumeweza kutembea Katika wodi tumeweza kuona kwamba vitanda ziko bure, hakuna mtu katika vitanda. Watu wameweza kuamua kutafuta matibabu haya katika sehemu mbalimbali, pengine katika hospitali za kibinafsi. Ninaye tu mmoja ambaye ameweza kukuja katika hospitali hii asubuhi na mapema akileta mtoto wake, pengine akiomba na kutaraji kwamba madaktari pengine watamuonea huruma aweze kutibiwa, lakini kufikia sasa tangu saa 2 asubuhi mpaka saa hizi bado hajaweza kuhudumiwa. Pengine unaweza kusimama tu tueleze ulifika hapa mapema kutafuta matibabu ya mtoto, nini kimeweza kuendelea?
Hapa tumeangalia angalia hivi na tuone hata daktari hata mmoja. Lakini tunaomba serikali watusaidie jameni, kwa sababu saa hii hapa hivi watu ni wengi, watoto hata wanazidi kulalalala chini. Tafadhalini mtusaidie.
Na mtoto utapeleka wapi pengine kama madaktari hawatakuhudumia? Saa 4, saa 7, saa karibu saa 6, saa 7 imefika.
Sasa sijui tutafanya namna gani, sijui tutaenda Eldoret ama sijui tutaenda wapi. Okay, asante.
Salim, hali ni hii tu, hata pengine akipita akienda Eldoret kule ambapo nimetoka masaa machache tu yaliyopita, hali ni hii hii tu. So pengine tutaendelea kufuatilia taarifa hizi na nyingine tuweze kujua ni nini hasa kinaendelea, lakini hali si hali katika hospitali zetu za kiserikali, na wenyeji ama wale wagonjwa wanaomba serikali iweze kuwashughulikia kwa upesi ili waweze kupata nafuu. Kwako Salim.
Naam, asante sana John Wanyama, mwandishi wetu huyo akiwa katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Bila shaka tutakuwa tunaenda kwake Laura Otieno baadaye kidogo kwa ajili ya kuangalia hali ilivyo katika hospitali za umma katika kaunti ya Kisumu. Lakini hapa studioni, mpenzi mtazamaji, ninao wageni ambao watatusaidia kuzungumzia hayo na mengine mengi. Kwa upande mmoja ninaye Mheshimiwa Tim Wanyonyi ambaye ni mbunge wa eneo bunge la Westlands. Vile vile tunazungumza na Mheshimiwa Somnia Bidri ambaye ni mbunge maalum, na vile vile tunazungumza na mtaalamu wa masuala ya kisiasa Bwana Mark Buchachi. Na labda tuanze tu nawe Mark, unadhani pengine swala hili la mgomo wa wauguzi linakuja katika kipindi ambacho vyama vya kisiasa, makundi ya kisiasa yamejitosa zaidi katika swala zima la kampeni, unahisi taifa linakwenda vipi?
Kwa upande wa serikali basi haya mambo ya manasi katika hospitali yetu ni mambo ambayo yanaleta tashwishi katika siasa, kwa sababu lazima serikali ionekane kuwa inafanya kazi yake kwa mambo ambayo, kwa namna ambayo inafaa. Na pia usisahau kwamba wafanyikazi hao wote wako pia katika ugatuzi wa serikali na wako katika makaunti zetu, ndio makaunti ndio inawaajiri. Kiswahili kinanitatiza kidogo.
Naam.
Lakini ukiona hayo basi inafaa tuelewe kwamba itakuwa na effect katika uchaguzi ujao, kwa sababu watu wanatumia mahospitali sana, kila mtu ana mmoja ambaye anahitaji hospitali, na katika hela ambazo Wakenya wengi wanazo, wengi wanategemea serikali za hospitali za serikali. Kwa hiyo lazima serikali inatazama mambo haya kwa kina, na lazima isuluhishe kabla siku ya uchaguzi.
Mheshimiwa Tim, unadhani kwamba serikali kweli imeweza kudhibiti hali na inashughulikia hali sawasawa kama anavyosema ndugu Mark?
Mimi nafikiria kuna mahali ambapo serikali haijachukulia hii mambo ya mgomo wa madaktari kwa uzito ambayo inatakana. Najua watu wanaumia, watu wanapoteza maisha yao, na hili ni jambo ambalo linatakana lishughulikiwe kabisa kwa dharura. Hakuna ngoja ngoja, lazima watafute namna ya kurudisha madaktari kazini.
Wauguzi wanasema serikali imewasaliti katika kutotekeleza makubaliano kati yao wauguzi, serikali kuu na serikali za kaunti. Unadhani ni kweli serikali hizo mbili zimewasaliti wauguzi?
Ni ukweli, lakini mimi nitalaumu serikali kuu kwa sababu hata kama tumefanya hii imeenda katika mambo ya ukatuzi, jukumu la afya ni jukumu la serikali. Serikali lazima ichukulie hili mambo ya afya ya wananchi kwa kina na waangalie vile wanaweza tatua. In fact wanaweza hata sema wana take over, they can take over hii uongozi ya mambo ya afya kutoka kwa serikali ya ukatuzi, kwa sababu kama serikali ndogo hii ni kama zile zilikuanga serikali za wilaya.
Sasa serikali kuu ndio iko na mamlaka, katiba inawapatia mamlaka, hata kama kuna hawa wana tumefanya iko katika ukatuzi, but mwisho mwisho inaelekea katika serikali kuu.
Asante sana Mheshimiwa Sonia, unadhani kwa upande wako, kwa mtazamo wako, kwa nini tumejikuta katika mazingira kama haya? Taifa linashuhudia vifo kutokana na mgomo wa wauguzi. Nani wa kulaumiwa labda?
Asante Swale. Kwanza wacha nikuambie, mimi hata pia just juzi nilisimama hapa kwa uchaguzi ya nominations ya Jubilee kwa Westlands. Kulingana na swali yako, ningetaka kusema unajua, kwanza tuko 60 days to elections. Tuko kwa hali nchi yetu kwa hali kama kuna problem yote hata kidogo, tunaanza kulaumu government.
Ndio.
For example, hata kama my neighbor's husband runs away with me, it's the government's problem.
Ndio.
So you see, I want to remind, na utanisamehe ninaongea kwa Kizungu kidogo.
Changanya tu. Bora tukuelewe. Ndio, ndio.
Jana Waziri CS Kandie aliongea kuhusu this topic na she made it very clear ya kwamba watu hawajasikilizana, and she has not hidden anywhere. She has made it very clear. So it is important tujue mahali watu wamefika kusikilizana, and it is a process. They made it very clear yesterday that wataendelea kuongea, and they have not yet given up. So I still believe negotiations mengi sana zinatakiwa kufanyiwa, though I know it is a dire situation, and I do believe that the government should move faster.
Naam. Asante sana. Nataka tujiunge na mwandishi wetu wa mjini Kisumu ambaye anafuatilia kwa karibu masuala hayo ya afya na jinsi mgomo huo wa wauguzi ulivyoathiri maeneo mbalimbali katika kaunti hiyo. Laura Otieno, kama unanipata, labda kwa mukhtasari tu tueleze katika vituo ambavyo umetembelea nini kinaendelea.
Naam, asante sana Salim. Na katika vituo vya afya ambavyo tumeweza kutembelea, hali ni kwamba wauguzi hawafanyi kazi hata kidogo. Leo hawako hospitalini na pia hawako barabarani, kwa vile juzi walikuwa hospitalini, jana walikuwa barabarani, lakini leo hawako hospitalini wala hawako barabarani. Na basi hapo awali tuliweza kuongea na CEC wa afya hapa katika kaunti ya Kisumu ambayo inaitwa Dr. Lucy, aliweza kutueleza kuwa kufuatana na ile directive ambayo Gavana Nanok alitoa jana, basi ofisi yake imeweza kuandaa mkutano wa dharura ili kuweza kuona vile ambavyo wataweza kupeana ile communication kutoka kwao hadi kwa wale wauguzi. Manake kama unavyoweza kumbuka Salim, ni kwamba Gavana Nanok alisema kuwa serikali za kaunti zinafaa zichukue hatua ile ambao wataona dhidi ya hao wauguzi ambao wameweza kugoma. Na basi hapa katika hospitali ya rufaa ya Jaramogi Oginga Odinga tuliweza kuongea hapo awali na Director of Clinical Services yaitwa Dr. Okosa, aliweza kutuambia kuwa katika zile wadi ama zile vyumba vya wagonjwa ni kwamba jamaa wanatoa wagonjwa wao na kutafuta njia mbadala za kuweza kuwatafutia ile huduma ya wauguzi ama inaitwa nursing services. Maanake asema kuwa daktari wanajaribu kadri ya uwezo wao pale hadi pale ambapo wanaweza, lakini bila wauguzi basi hizo huduma haziwezi kupeanwa. Basi kwa sasa tuko katika eneo la outpatient ambapo Salim, kama pengine unavyoweza kuambia ni kwamba hakuna watu. Eneo hili kwa kawaida huwa limefurika, lakini kwa sasa hakuna watu hata kidogo. Wale ambao wanakuja hapa, kuna watoto wanakuja hapa, kuna wale kina mama wajawazito, lakini wanaweza kuambiwa waweze kwenda katika sana sana hospitali za kibinafsi ili kupata usaidizi. Kama unavyoona hivyo ni vile viti vya wale outpatients ambao wanakuja hapa. Eneo hili kwa kawaida Salim, katika hospitali yoyote ile imefurika, lakini papa hapa katika Jaramogi Oginga Odinga hali ni hivyo, na kama unajua wanavyosema kuwa fahali wawili wapiganapo ziumiazo ni nyasi, wanaumia ni nyasi hapa katika kaunti ya Kisumu, maanake watoto hawapewi hata chanjo, wanaambiwa waweze kutafuta njia mbadala za matibabu. Salim.
Na bila shaka ni mazingira ya kusikitisha. Tunatumai kwamba mgogoro huo au vuta ni kuvute hiyo kati ya wauguzi na serikali za kaunti pamoja na serikali kuu Utatatuliwa hivi karibuni na huduma za afya zirejelee katika hali ya kawaida. Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza unafungulia runinga yako na kujiunga nasi, unatazama CitizenExtra awamu ya Kiswahili. Tunaendelea kuzungumza na wageni wetu, Mheshimiwa Timothy Wanyonyi ambaye ni mbunge wa Westlands, vile vile tunazungumza na Mheshimiwa Sonia Birdi ambaye ni mbunge maalum, lakini pia alikuwa anawania kiti hicho hicho, alikuwa anatafuta tiketi ya Jubilee kuwania kiti cha Westlands. Atakuwa anatujuza nini kilifanyika, nafahamu sasa hawanii tena. Lakini pia tunazungumza na mchambuzi mtajika wa masuala ya kisiasa Mark Buchachi. Na pengine swali ambalo ningependa kulileta hapa studioni kwa wageni wangu ni swala zima hili la, nadhani itakuwa ndio mjadala wetu mpana hivi leo, swala zima la makundi maalum. Mheshimiwa Tim Wanyonyi, pamoja na kwamba umechaguliwa katika bunge la Kenya, lakini pia kwa kiwango fulani unawakilisha maslahi ya watu wenye ulemavu. Mheshimiwa vile vile Sonia, wewe umeteuliwa kama mbunge maalum kuwakilisha maslahi ya akina mama kwa mfano na mambo kama hayo. Tutakuwa tunaulizana, je, uwakilishi wenu umekuwa na athari ya kiasi gani na mmeweza kuwakilisha hayo makundi je kwa ukamilifu au kuna pale ambapo mmepoteza dira? Lakini pia mpenzi mtazamaji, ukumbuke viongozi wa upinzani wa NASA wanaendelea na kampeni zao katika eneo la Pwani. Kwa sasa tuna picha ambazo zinakujia moja kwa moja kutoka eneo la Kaloleni ambapo viongozi hao wanatarajiwa kufika wakati wote kutoka sasa, na watakuwa wanahutubia wafuasi wao kabla ya kuelekea katika maeneo mengine. Kumbuka wakitoka hapo watakuwa wanafika katika eneo la Rabai na baadaye vile vile wakitoka huko watakuwa wanaelekea katika maeneo mengine katika kaunti ya Kilifi. Kesho watakuwa pia wanatembea katika kaunti za Taita Taveta na kwingineko. Naam, turudi hapa studioni na tuanze swala hilo la mjadala huu wetu. Kumbuka pia usisahau Rais Uhuru Kenyatta kwa upande wa pili anaendelea kuongoza kikosi cha Jubilee katika maeneo ya magharibi mwa Kenya. Leo yuko katika kaunti ya Trans Nzoia. Tutakuwa tunazungumza vile vile kuhusiana na ziara hiyo na kuangalia tu kampeni zetu zinatuelekeza wapi kama taifa. Tuanze tu swala hili la kampeni kwanza kabla hatujaingia katika mjadala wetu kuu. Na tuanze na wewe pengine Mark, unadhani nini hasa kinamkimbiza Rais Kenyatta katika eneo hilo la magharibi mara kwa mara?
Inafaa sote tukumbuke kwamba katika uchaguzi uliopita rais alishinda kwa kura 700,000. Kwa hiyo tofauti hiyo hizo ya kura kati yake na Raila ni ndogo sana. Kwa hiyo inamkithi na inamlazimisha kwenda katika eneo za magharibi kutafuta ile kura, kwa sababu akipata tu 10% ya kura pale magharibi, basi atakuwa na 100,000.7 ya kura za zote katika nchi. Kwa hivyo eneo la magharibi ni eneo ambalo lina watu wengi sana, lina Waluhya wamekuwa wengi katika siasa za Kenya. Kwa hiyo lazima rais atafute kura kule ili aweze kukidhi ile kiwango cha votes ambazo anahitaji ili kushinda uchaguzi ambao unakuja. Cha pili ni kwamba kuna effort nyingi ambazo wameziweka kule Western ili kuweza kuleta watu wampigie kura. Ababu Namwamba, kuna governor wa Bungoma pia yuko katika upande wa Jubilee. Na hao watu wote wanafanya kazi kwa kuwashawishi Waluhya waweze kupigia Jubilee kura. Lakini shida ambazo wako nazo ni hii: Waluhya hawajaipigia mtu kura ambaye hajajisimamia mwenyewe. Waluhya wako na ile wanaita inaitwa pride, ile kujikiti kama kabila, yeah.
Wanafahari, ndio.
So kwa hiyo ni ngumu sana kupata mtu kama Ababu ambaye anaonekana amependuka penduka kuweza kusimama na kupata kura za Waluhya.
Kwa hiyo Mark, kama itakuwa na kuelewa vizuri ni kwamba pengine huenda strategia ambayo inatumika na upande wa Jubilee huenda isifanye kazi sana.
Ndio. Na kabisa, kwa sababu lazima Jubilee wakae chini wafikirie kwamba wajue ile inaitwa public psyche, yani ufikiri wa kabila la Waluhya wanafikiria vipi. Waluhya ni wale watu ambao wanapenda watu ambao wamesimama, kuanzia Wamalwa kijana, Masinde Muliro na watu wale wote kwa historia. Kwa hiyo lazima Jubilee ibadilishe namna ya kufuatilia Waluhya na kusimamisha wale watu ambao wanaonekana wana nguvu na wanaweza simamia kabila la Waluhya.
Barabara. Naona ukizungumza Mheshimiwa Tim Wanyonyi anatikisa kichwa kama ishara ya kutokubaliana na baadhi ya nukta hizo. Mheshimiwa, unazungumziaje ziara ya rais katika eneo la magharibi? Bila shaka wewe pia ni mfuatiliaji wa karibu wa siasa za eneo hilo.
Mimi nafikiria Ni haki yake kutafuta kura mahali popote katika nchi ya Kenya, lakini kuna zile sehemu ambazo zinajulikana kwamba ni stronghold za vyama fulani. Ukiangalia mkoa wa Magharibi ambao ni eneo la Bungoma, Busia, Kakamega, Vihiga, hizo sehemu zote hizo, wakati wa ile uchaguzi uliopita, Musalia Mudavadi alisimama peke yake na yeye ndiye alisaidia Rais Uhuru Kenyatta kupata kiwango cha kura chenye alipata huko upande wa Magharibi. Lakini ukiangalia saa hii Musalia Mudavadi, Moses Wetangula wote wameingia katika mrengo wa NASA. Kwa hivyo Jubilee wako na kazi ngumu sana huko mkoa wa Magharibi kujaribu kupata kura huko. Na nafikiria wale ambao wanaongoza kikosi chao huko ni watu hafifu. Nafikiria Ababu Namwamba na gavana wa Bungoma hawana ushawishi wa kuletea Jubilee kura katika mkoa wa Magharibi. Na nafikiria itakuwa ni kazi ngumu sana kwao.
Mheshimiwa Sonia, ndio.
Nafikiria hivyo.
Aha, Mheshimiwa Sonia, unadhani kuna wale wanadhani kwamba hatua ya Jubilee kwenda katika eneo la Magharibi ni kutokana na wasiwasi au panic ukipenda, ya pengine kuelekea uchaguzi mkuu na kuna sababu za wao kutaka pengine kujipenyeza katika ngome ambazo wengi wanaamini ni za upinzani. Unakubaliana na hilo?
Kitu ya kwanza ambayo ningetaka kupenda ku clarify ni kila chama wako na reason ya kufuatilia hizo kura ya. What people must understand ni ya kwamba traditionally watu wanafuata ethnic groups kwa sababu ya nini?
Naam.
Because traditionally watu wanafikiria kama kuna mtu fulani ya kabila fulani mahali, watu wanampatia kura kwa block. That is the traditional thinking, and that is how people have been voting. But what I want people to understand, point ya kwanza ni chama chetu cha Jubilee, it has been from the beginning promoting non-tribalism, right?
Watu wamekuwa wakizungumzia makundi ya makabila kama wanavyosema, na watu wakawa wanazungumzia makabila 43, wengine sasa wanazungumzia hata kabila la 44. Unadhani hilo linakwenda sambamba na ule utaifa wetu kama Wakenya?
Unajua kwanza hata hiyo mambo ya ukabila ya 44, 44th, yani 44th tribe, hiyo iko na tuko na shida na hiyo mambo.
Tribe, yeah.
Sawa sawa sana sana mimi niko na shida na hiyo mambo kwa sababu hatuwezi kupata source ya hii information. Hiyo information imetoka wapi? It has not been authenticated. I myself nilicontact broadcast house, niliuliza, je, hii information imetoka wapi? Kwa sababu mimi being a leader of this community, I believe that I have been honored with the dignity of being so. Niliwauliza, there is a way, kuna njia ya kufuatana na mambo, especially at this point in time, 60 days to elections. We do not want, hatutaki watu waone maneno ya ukabila. Tunataka maneno ya uchaguzi wa peaceful elections. Na what it has done, what that thing has done, watu wameanza kuongea kuhusu mambo ya Wahindi na vile Wahindi wanaishi kwa hii nchi. Na nimepata phone calls mingi kuhusu watu wanaanza kusema nyinyi Wahindi XYZ, yani mwende mrudi India ama it has brought a negative effect which we did not want, and it was not supposed to come out that way.
Kiujumla tunakubaliana kwamba ndio.
And number two, the perpetrators of this communication hata walikuwa na political interest.
Ndio.
So ndio bado tunauliza hii information imetoka wapi, because it was wrong.
I think nadhani kama itakuwa na kuelewa vizuri sana mheshimiwa, ni kwamba siasa zetu zinatakiwa zijengeke juu ya msingi wa maendeleo, msingi wa umoja, mshikamano wa taifa, na swala la ukabila, rangi au pengine race Lisije likawa ni jambo ambalo linatugawanya sisi sote. Nadhani sote kama walio tunaoshiriki katika mjadala huu tunakubaliana na hilo 100 kwa 100. Nataka tupumzike kidogo, tupishe muhtasari wetu wa habari kwa ajili ya habari zetu za saa 7, lakini tutakapokuwa tunarudi tutakuwa tunaangalia swala zima la makundi maalum, walemavu, akina mama na makundi ambayo yanajulikana kama yale yaliyotengwa, na tutakuwa tunazungumza na wageni wetu. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, usiende mbali.